ZumaridiNews TV.
Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake kunipa kibali kuweza kusimama mbele ya Mfalme Zumaridi. Moja kwa moja, watumishi wa Mungu, tumeweza kupata neema ya kuweza kuketi hapa mbele ya madhabahu ya Mfalme Zumaridi kusikiliza maono. Tumeweza kusikiliza maono, lakini baada ya hapo, watumishi wa Mungu, tumepata neema ya kuweza kujengwa na Mfalme Zumaridi kwa muda. Baada ya hapo, watumishi wa Mungu, nimepata neema Mfalme Zumaridi alipotuambia sasa tuweze kuingia katika wakati Zumaridi. Basi baada ya hapo, watumishi wa Mungu, tuliweza kuingia sasa kwenye ratiba ambayo Mfalme Zumaridi alikuwa ameikusudia kwa wimbo ambao tayari nilikuja hapa, nilienda kubadilisha nguo nikafika tayari tulikuwa tayari Mfalme Zumaridi, Mama Petro alikuwa akiimbisha wimbo wa kuabudu. Basi watumishi wa Mungu, kwa neema ya Mfalme Zumaridi tuliingia sasa kwenye kuimba wimbo wa kuabudu. Nimeimba kwa muda mrefu, watumishi wa Mungu, sikuweza kuona chochote. Lakini watumishi wa Mungu, kwanza kabisa wakati nilikuwa nimekaa hapa, wakati Mfalme Zumaridi akitujenga, mimi kwanza tumbo lilikata sana, lilikata sana tumbo, lilikata tumbo afu na kifua kiliuma. Nikaa najiuliza tena kitumbo vinauma tena. Hapo hapo wakati nimekaa hapo hapo nimetuliza fahamu, nilisikia sauti ya Mungu Baba ikiniambia kwamba huyo ni shetani, huyo ni shetani, huyo ni shetani. Takiwa muangalie sana shetani, anakuwa na kuingilia kwenye ratiba zangu mimi Mungu. Nikashtuka, nikaa nimetulia tu hapo. Basi watumishi wa Mungu, tuliingia sasa kwenye ratiba ya kuanza kuvuta. Tulivuta, watumishi wa Mungu, kwa muda mrefu, sikuweza kuona chochote. Wakati tunaendelea kuvuta, tunaendelea kuvuta, sikuweza kupata neema ya kuweza kuona chochote. Lakini ile mwishoni kabisa, mwishoni kabisa, ile wakati wa kuvuta mwishoni, nilionyeshwa yani mbele yangu ulikuja mlima. Ule mlima ulikuwa ni mkubwa sana, lakini katikati kulikuwa na pango. Wakati nimeona hivyo, nimeona maana ilikuja kama picha ikapita. Lakini baada ya hapo tena, watumishi wa Mungu, tukaendelea kuvuta, tuko mwishoni kabisa kwenye kuvuta, nikawa nimepata tena neema ya kuvutiwa msitu mkubwa sana. Ulikuwa msitu mkubwa una miti mingi, lakini ule msitu ulikuwa umestawi sana. Na ile picha na yenyewe ikaja mbele yangu, ikawa imepita. Basi watumishi wa Mungu, tukaendelea kuvuta tayari, yani wakati ile picha inakuja hapo hapo, mfalme hapo hapo tukaingia kwenye ratiba ya kuweza kupiga sasa. Wakati tunaendelea kupiga, watumishi wa Mungu, sikuweza kupata neema. Wakati tunaanza kupiga, sikuweza kupata neema ya kuweza kuona chochote. Tumepiga, watumishi wa Mungu, kwa muda mrefu kidogo. Lakini wakati tumepiga kwa muda mrefu kidogo, watumishi wa Mungu, sikuelewa kwamba nilitokaje mwilini. Moja kwa moja, watumishi wa Mungu, nilijikuta niko katikati ya makerubi ambao walikuwa wakiwaka moto mwili mzima. Lakini tulikuwa katikati ya vita moja kubwa sana. Hapo hapo Mfalme Zumaridi aliniambia, piga Janeti, Janeti, piga, piga, piga. Piga hayo maagano, piga. Yaani tulikuwa kwenye vita moja ilikuwa ni kubwa. Lakini Mfalme Zumaridi tulikuwa tulikuwa kwenye maumbo ya moto. Lakini maumbo ya moto tulikuwa ndani ya vita kubwa sana, ambapo kwa namna ambayo Mfalme Zumaridi alikuwa akisema, piga Janeti, piga, acha kuzubaa, acha kuzubaa wewe. Maana mimi nilikuwa yani nilijikuta niko miongoni mwa lile jeshi ambalo tulikuwa tukipiga. Akaniambia Mfalme Zumaridi, acha kuzubaa, acha kuzubaa, acha kuzubaa Janeti, acha kuzubaa. Piga, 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 ng'oa hayo maagano, piga. Watumishi wa Mungu, tuliendelea kupiga, tulikuwa na nguvu kubwa ndani ya makerubi wakiwa moto. Tulipiga kwa muda mrefu sana, watumishi wa Mungu, vita ilikuwa ni kubwa. Lakini wakati tunapiga kwa muda mrefu, tulikuwa tukihama kuzimu. Yaani tunapiga hii kuzimu tunailipua, lakini pia tunashuka tunaenda tena kuzimu nyingine, tunapiga tunalipua.
Tunaenda tena kuzimu nyingine, tunapiga mpaka tunalipua. Mfalme Zumaridi akasema kwamba ninataka kuharibu ile alama ya shetani. Hiyo alama nataka tupige mpaka maagano 6 ndani ya hii kuzimu, kwa sababu maagano hayo 6 ndiyo nguvu ya shetani ambayo ameitengeneza. Kwa hiyo hii nguvu ya maagano 6 leo tunaenda kuipiga, na tunaenda kupiga mpango mzima wa shetani ambao ameutengeneza wa 666. Tukishafika kwenye lile agano la 600 leo nataka Janeti niende nikakuonyeshe alama na nguvu ya 666 iliyowafanya wanadamu kukamatwa. Dunia imekamatwa na hii alama. Dunia imekamatwa na hii alama Janeti, na dunia haijui. Wanadamu wengi wamekamatwa na alama ya 666, na ninataka ndani ya lile agano la 666 ninataka leo kwenda kuliteketeza. Hakika ninakwambia Janeti kwamba mimi Mungu sichezi. Endeleeni kutambua na kujua kwamba mimi Mungu ninacheza, lakini hakika ninawaambia kwamba mimi Mungu sichezi. Tazama ninavyogarikisha maagano ya shetani, ni kwa sababu mimi Mungu. Anasema kwamba ni kwa sababu mimi Mungu ninauona wakati wangu. Tazama mshale wangu, watumishi wa Mungu. Wakati sasa tunaendelea kushuka na kupiga, Mfalme Zumaridi akaniambia tazama mshale wangu ulipo. Watumishi wa Mungu, nilikuja picha kubwa, yani lisali kubwa kabisa, lakini lile lisaa linapiga kelele, tayari linataka kugonga kwenye mshale fulani. Geng, geng, geng. Hey, nikashtuka. Akaniambia mwanangu, mwanangu usishituke, masaa yangu yameshakwisha. Tazama namna ambavyo inavyolia hiyo saa. Hiyo saa inalia kwa sababu inawapigia kelele nyinyi kwamba mimi Mungu tayari niko hatarini, ninacheza kwenye dakika za hatari. Mimi Mungu ninacheza kwenye dakika. Ililia ile saa, Mfalme Zumaridi akaitoa. Basi mimi nilikuwa nikimuona Mfalme Zumaridi mwenyewe. Basi tuliendelea kushuka makerubi kwenye yale maumbo. Yani kule kwenye 666 watumishi wa Mungu ilikuwa ni mbali, ni mbali, yani ni kuzimu. Tuliendelea kila sehemu ambako tulikuwa tukifika eneo fulani, tunafika tunavunja maagano. Aise, maagano haya, yani hili agano la uzinzi lilikuwa limewekwa kila kona. Mfalme Zumaridi akaambia pige, yani Mfalme Zumaridi aliendelea kutuamuru pigeni kabisa hayo maagano. Pigeni kabisa maagano yametapakaa. Shetani aliweka mitego kila kona. Tazama jinsi ambavyo shetani aliweka kila kona, akawa amenifunulia eneo fulani, lakini lile eneo fulani akanifunulia, yani ni kama majini. Akasema tazama haya majini, hebu tazama haya majini unayoyaona. Shetani huwa anayaamuru wakati wa usiku na kwenda kuwaingilia wanadamu wangu mimi Mungu. Nikaonyeshwa yale majini namna ambavyo yalikuwa, yani ambavyo yapo, yani yamenani hii, yani yamesimamisha hivi, yani yamesimamisha. Akasema yani haya majini unayoyaona, haya majini ndiyo shetani yani ndio shetani anayoyaamuru kuyatupa duniani, na hata watu wanajikuta wamelala, watu wanamilikiwa. Hili lote ni agano, hili lote ni agano la shetani. Akawa anasema kwamba hili lote ni agano la shetani, agano la uzinzi. Tazama viumbe hivi unavyoona, ni haya majini Janeti unayoyaona, haya ndiyo yale ambayo huwa yanawaingilia wanadamu wangu duniani. Shetani kishafika usiku huwa anayaamuru. Hebu tazameni sasa, tazameni namna ambavyo shetani anavyotumikisha watu wangu mimi Mungu. Nimeumia kwa miaka mingi mimi Mungu, Hapo hapo alipofikia hapo Mfalme Zumaridi, hapo hapo Mfalme Zumaridi alibadilika, nikamuona Mungu Baba ndani ya lile umbo lake. Hapo hapo akaunguruma, akabadilisha sauti, akaanza kusema, nimeumia mimi Mungu kwa muda mrefu sana. Mimi Mungu nimetazama uovu huu kwa muda mrefu sana. Hata aliyelaaniwa niliyemlaani mimi Mungu. Akanasema kwamba mimi Mungu niliyemlaani kaamua sasa kuwasulubisha wanadamu wangu mimi Mungu, watumishi wa Mungu. Mfalme Zumaridi na, yani Mungu Baba tayari alikuwa ameshabadilika kutoka Mfalme Zumaridi, tayari namuona Mungu Baba. Mungu Baba hapo hapo, watumishi wa Mungu, aliweza kutujaza nguvu. Yani wakati Mungu Baba anatujaza nguvu, alikuwa na hasira kubwa, yani aliingiliwa na hasira ya namna ya ajabu. Akasema, pokea silaha, pokea silaha, pokea silaha. Mimi Mungu nimechoka, nimechoka na imefika mwisho mimi Mungu kutazama uovu huu, kwa sababu viumbe nilivyoviumba mimi Mungu na hata leo vinatumikishwa bila kujua. Mfalme Zumaridi akasema, pokea silaha, pokea silaha. Tulijazwa silaha za namna ya ajabu, watumishi wa Mungu, tulijiona ndani ya yale maumbo, tulikuwa ni yani tulikuwa viumbe vya tofauti. Tuliingilia yale majini ambayo Mfalme Zumaridi aliweza kutufunulia lile eneo, tuliweza kuingia mpaka huko. Huku Mfalme Zumaridi akasema, naenda kupiga agano la 666. Basi watumishi wa Mungu, Mfalme Zumaridi wakati anatujaza nguvu huku akiongea na mimi, basi tuliweza kwenda sasa ule upande ambapo yale majini yalikuwa yani yamenani hii, yani ni majini lakini yana maumbo wanadamu kabisa, unaona wanadamu lakini ni wanadamu ambao walikuwa tofauti sana, lakini walikuwa yani ni watu ambao wako tayari. Mfalme Zumaridi akasema, ni kweli viumbe ambavyo mimi Mungu nimeviumba kwa gharama kubwa sana, leo vinaandaliwa vitu vilivyolaaniwa hata kuweza kuviingilia. Basi Mfalme Zumaridi aliweza kutujaza nguvu kubwa, watumishi wa Mungu, ya ajabu sana. Tuliweza kushuka kwenye ule upande ambao Mfalme Zumaridi aliweza kutufunulia. Baada ya kushuka kwenye ile, tulishuka na zile nguvu, tuliweza kuvamia yale majini. Tulivyoweza kuvamia, watumishi wa Mungu, vita ilikuwa ni kubwa ya aina ya ajabu. Yaani watumishi wa Mungu, vita ilikuwa ni kubwa, siwezi kufikia namna ya kuweza kuielezea. Tulivamia yale majini, watumishi wa Mungu, tuliwalipua. Baada ya hapo tena, watumishi wa Mungu, tukaweza kushuka, tulishuka. Mfalme Mungu Baba akasema, yani tulivyoshuka ile kuzimu, hapo hapo sasa tulivyoshuka ile kuzimu, hapo hapo watumishi wa Mungu tuliweza kukutana sasa na Mfalme Zumaridi akasema, nataka sasa Janeti uone hapa magala ya shetani. Yaani watumishi wa Mungu alivyonifunulia hivi ni uchafu wa aina ya kutosha. Akasema ngoja uone sasa gala la shetani, yani hayo ndiyo mafuta yake ambayo shetani amejiwekea. Watumishi wa Mungu tuliweza kufika lile eneo la kuzimu, kweli lilikuwa ni gala. Shetani alikuwa amejitunzia, yani ule uchafu wa ndoa alikuwa amejitunzia eneo lile, ni uchafu wa, yani alikuwa amejitunzia, sijui nikwambieje. Mfalme Zumaridi akasema, umeona namna ambavyo wanadamu wanavyotumikishwa? Umeona mafuta haya ambayo shetani amejinenepa? Haya ni yale mafuta ambayo shetani anayatoa kwa wanadamu, sasa anajinenepea, yani kupitia haya. Ni maagano makubwa sana, mwanadamu haelewi tu. Laiti mwanadamu angenielewa mimi Mungu na hata akanisikiliza, hili agano la uzinzi, hili agano la uzinzi unaloliona, tazama sasa namna ambavyo shetani anavyomnufaisha. Lakini ndani ya hili hapa Mfalme Zumaridi akawa ananiambia, yani hapa nimekuonyesha hakiba yake ambayo yani hajaitumia kwenye maagano yake. Kwa hiyo akitaka kufanya chochote kile anakuja anachukua hapa. Kwa hiyo kumbe, kwa hiyo wale watu, Mfalme Zumaridi akawa ananiambia, yani vile yani viumbe vyangu mimi Mungu vinavyofanya, yani wanavyofanya sasa tendo la mke na mme, yani vinashushwa. Shetani amejitunzia yale mafuta sasa Yani watumishi wa Mungu, yanarebareba, nilikuwa sijawahi kuyaona sasa vizuri, yanarebareba, ni mafuta mafuta, yani ni mafuta mafuta hivi, yani aisee, watumishi wa Mungu, Zumaridi atusaidie, ni mafuta mafuta galele baleba, yani yanafanya fanya, yani sijui niwaambieje watumishi wa Mungu. Basi Mfalme Zumaridi, yani niishie tu hapo. Mfalme Zumaridi akawa ameniambia hivi, sasa leo ninakwenda kuharibu kabisa hili agano, ninakwenda kuharibu na huo mtambo aliyoufanya kuwa, yani kumbe mtambo ule, yani mtambo ambao ameufanya shetani kuuvujisha, yani watu anavyowafanyisha, alafu ule sasa ile vile vitu vinavuja, yani ule mtambo kwanza ninauvunja. Hapo hapo Mfalme Zumaridi aliamuru nguvu kubwa. Niliona kama kweli kulikuwa na mtambo aina fulani Mfalme Zumaridi ameulipua, lakini alivyoulipua yakabaki haya. Akasema sasa, ili aone ya kwamba mimi ndiye, hayupo mwingine zaidi yake, hayupo mwingine zaidi yangu mimi. Tazama ambavyo leo yani tazama ambavyo leo kuzimu hii ambayo ametunzia hili agano, ninakwenda kulilipua na kuliteketeza kabisa. Shetani amejiwekea akiba za maagano ya aina ya ajabu mwanangu. Basi hapo hapo Mfalme Zumaridi aliweza kutuamuru tena. Alivyotuamuru Mfalme Zumaridi, alituamuru na nguvu kubwa, tuliingia kwenye lile agano yale watumishi wa Mungu. Mfalme Zumaridi alikuwa kama ametupa petroli ya kuweza kulipua lile eneo. Tuliweza, yani Mfalme Zumaridi alivyotuamuru, yani wakati tunavamia sasa yale, yani nilichoweza kukiona, yani ni kama tulienda na petroli ambayo iliweza kulipua, yani sijui yale ndo yalilipuka, yani hata sielewi tulivyoingia yalilipukaje. Yani ililipuka lile eneo, watumishi wa Mungu, lililipuka. Wakati linalipuka hapo hapo Mfalme Zumaridi akatushusha tena kuzimu nyingine. Tulifika tena tukakutana na kila aina ya maagano ya uzinzi. Shetani alikuwa ameweka mitego, amejiwekea kuzimu, amejiwekea akiba za maagano makubwa ya uzinzi. Basi watumishi wa Mungu, Mfalme Zumaridi tulivyofika ile kuzimu na penyewe aliamuru, tuliendelea kushuka watumishi wa Mungu. Tulivyoendelea kushuka katika agano ambalo Mfalme Zumaridi alisema leo ninaenda kuivunja na kuiangamiza agano la 666, kwa sababu hilo agano ndiyo ambalo wanadamu wakiwekewa chapa yao, yani wakishawekewa hilo agano, hakika huku yani tayari akishawekewa tayari anakuwa mfuasi wa shetani na tayari anafanya. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba na hiyo alama ndiyo leo hata wanayotembea nayo, yani Freemason, akananielekeza Freemason nati sijui nini, yani maagano yote, yani nguvu kubwa ni hii. Basi watumishi wa Mungu, Mfalme Zumaridi tulivyoweza kushuka katika lile agano, watumishi wa Mungu, nilikuta agano lile lilikuwa ni kubwa, lakini wakati tunashuka ile kuzimu, ile alama ilikuwa imetanda katika ile kuzimu. Mfalme Zumaridi akasema, yani hapa ndipo amejiwekea agano, yani kila ambaye, yani kila anayepata nguvu, yani anayepata nguvu ya kwenda kumuongoza shetani lazima afike hapa kwenye hili agano, yani lazima afike kwenye hili agano la 666, apewe hii nguvu unayoiona leo. Ndipo na akishapewa hiyo nguvu, ndipo na yeye anaenda duniani, anaenda kukusanya. Mfalme Zumaridi akaniambia kwa mfano hiyo Freemason, yani anaenda kumbe hawa watu viongozi wa Freemason ndio wanakoendaga. Yani Mfalme Zumaridi akawa ananielekeza kwamba ndipo wanapokujaga hapa sasa, yani yoyote anayeongoza lazima afike hapa. Tazama sasa kafara. Mfalme Zumaridi akanionyesha kafara za lile agano la 666. Akasema hili agano la 666 limetafuna viumbe vyangu mimi Mungu, Limetafuna viumbe vyangu mimi Mungu. Watu wamekuwa wakiletwa hapa wazima wazima na hata kutafunwa na hili agano. Watu wamekuwa wakichinjwa kama wanyama, hata mnyama huwezi kumchinja kama namna ambavyo hili agano lilivyoweza kumaliza, yani lilivyoweza kutafuna, yani lilivyoweza kutafuna viumbe vyangu mimi Mungu. Yani Mungu Baba akimaanisha kwamba wanadamu wake. Alikuwa Mungu Baba anaongea kwa uchungu sana. Hapo hapo watumishi wa Mungu tulikuwa kwenye yale maumbo, vita ilikuwa ni kubwa. Yani mimi leo nimepigana sana vita. Yani nimepigana vita ya ajabu. Basi watumishi wa Mungu, Mungu Baba alituamuru sasa kwenda kulivunja lile agano, lakini wakati tumeingia lile agano lilijaa, yani wakati tunaliingilia lile agano likaunguruma, yani lile agano liliunguruma, yani sijui niseme liliunguruma kama linini. Lile agano kumbe linanena lile, yani sijui lilikuwa ni agano la aina gani. Watumishi wa Mungu, mimi mwenyewe niliweza kulishangaa, lilikuwa ni agano kubwa sana. Mfalme ZUMARIDI akasema hii ni agano kubwa sana ambayo shetani anajivunia kuwapa nguvu ili waweze wanadamu wakamtumikie kule duniani. Piga ili agano, piga ili agano, na tukishaliteketeza ili agano, watakachoshangaa hata wale ambao shetani ameweza kuwapa nguvu ya kuweza kuingia duniani na kuwateka watu tu. Mkishaliteketeza hili agano, mkishaliangamiza hili agano na kuliteketeza hili agano, ndiyo nguvu, yani kumbe ndiyo nguvu pale, yani wakimuita ibilisi, wakimuita shetani mwenyewe, lile agano, yani lile agano. Mfalme ZUMARIDI nani, Mungu Baba kaniambia, yani hili agano, yani mtu anayekwenda pale anapewa agano, yani linajimega pale lile agano. Kwa hiyo akienda kwa wafuasi wa shetani, chochote atakachoongea, zile nguvu ile nini tayari ameitoa hapa, na ile ndio inamsapoti. Sasa leo tunakwenda kuiangusha na kuiteketeza hili agano. Hili agano tukishaliteketeza, mtanishuhudia mimi Mungu katika masina, yani katika mapango ya waasi, yani mapango, yani akanisemea mapango ya Freemasoni, mapango ya Mfalme ZUMARIDI akasema yani hata wale wachungaji wanapewa nguvu. Mfalme ZUMARIDI akaniambia yani wale wachungaji wanapewa nguvu na yule ambaye anayeitoa hapa. Sasa hili tunalivunja ili huyu akose nguvu, ili hawa wachungaji wanaofuata nguvu kwa yule mtu, yani yule anayemtumikia shetani, nao wanafuata pale. Sasa tayari Mfalme Mungu Baba kananielekeza, pigeni hili agano. Hili agano ndilo ambalo litakwenda kuharibu na kuvunja nguvu zote za masinagogi ya duniani. Hiki ndiyo chanzo. Nguvu zote unazoziona, yani mtu anasimama katika majukwaa anavuta watu, nguvu yake iko hapa. Tukishaivunja hii nguvu na kuiteketeza, hata hao wanaosimama katika majukwaa hamtaona wale watu. Yani hii kumbe ile nguvu ambao hata wachungaji wanasimama, watu wanajaa, watu wanamiminika, nguvu yake ni hii hapa. Basi Mfalme ZUMARIDI aliendelea kunielekeza na kuniambia namna ambavyo hii nguvu inavyojigawa, yani inavyojigawa kwa watu ambao yani wanaomtumikia shetani, yani watu. Mfalme ZUMARIDI akaniambia, nitazama namna ambavyo watu wanaojiita mimi wananitumikia Mungu, namna ambavyo wanazungukwa na watu maelfu, lakini ni kwa sababu ya hii hapa nguvu. Sasa leo mimi Mungu ninakwenda kuteketeza, nikiwaambia mimi Mungu kwamba tayari mimi Mungu mshale wangu umeshapiga kelele, muelewi. Hebu tazameni leo mimi Mungu ninavyopiga kuzimu kwa nguvu ya aina, yani kwa nguvu ya aina ya ajabu. Tazameni mimi Mungu ninavyowafunulia mambo makubwa ambayo shetani alijiwekea hazina. Bado wanadamu hamuelewi. Pokea silaha, pokea silaha. Mungu Baba aliendelea kutupa silaha.
Silaha zilikuwa zinatoka, silaha kubwa kubwa. Lile agano liliendelea kuunguruma, liliendelea kuunguruma lile agano. Mungu Baba akaendelea kutujaza silaha, pokea silaha, pokea silaha, piga hilo agano, piga hilo agano. Watumishi wa Mungu, vita kwa kweli ilikuwa ni kubwa sana. Mungu Baba akasema, tazama namna ambavyo mimi Mungu, ambavyo sasa mimi Mungu nimeamua kupiga maagano ya shetani. Wewe unavyotazama hapa, unaona sasa kuna majeshi ya shetani. Ni kwa sababu tayari shetani muda wake wa kushindana na mimi umeisha. Tazama tunavyopiga maagano ya shetani, unaona majeshi ya shetani. Nikasema hapana, hapana Baba, sioni. Ndivyo ilivyo sasa kwamba mimi Mungu, shetani saizi hana nafasi ya kushindana na mimi Mungu. Ndivyo ninavyokwenda kuwaibisha watu ambao wamenisonta vidole mimi Mungu ndani ya mfalme Zumaridi, wamenitukana mimi Mungu ndani ya mfalme Zumaridi, wamenizihaki mimi Mungu ndani ya mfalme Zumaridi. Ndivyo ninavyokwenda kuaibisha. Kama leo kuzimu na, yani kama leo shetani na kuzimu yake na majeshi yake hata hawana nguvu ya kuweza kushindana na mimi. Pokea silaha, pokea silaha. Watumishi wa Mungu, vita tulipiga ilikuwa ni ya muda mrefu sana. Vita ilikuwa yani ile nguvu, watumishi wa Mungu, iliendelea kupiga kelele, yani inapiga kelele mpaka tetemeko, inapiga kelele mpaka shoti. Yani ile nguvu sijui ilikuwa ni ya aina gani, kwa sababu sikupata neema ya kuweza kuelewesha ilikuwa ni aina gani, lakini ile nguvu ilikuwa ni kubwa ya ajabu. Basi mfalme Zumaridi tulipiga kwa muda mrefu ile nguvu, watumishi wa Mungu, tulipiga kwa muda mrefu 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 ambao sielewi mimi. Basi baada ya kuipiga nikaona kabisa tumeweza kuiteketeza kwa namna ya ajabu. Tumeweza kuiteketeza ile kuzimu ya ile nguvu ya 666. Tuliiteketeza watumishi wa Mungu kwa namna ya ajabu. Yaani tuliipiga watumishi wa Mungu. Basi baada ya hapo watumishi wa Mungu, baada ya hapo ya kuteketeza, Mfalme Zumaridi aliweza kuniambia twende sasa nikakuonyeshe kile ambacho yani akaniambia twende sasa nikakuonyeshe kile ambacho mimi Mungu nimeamua kukusudia, kwamba mimi Mungu nimechoka kuangalia wanadamu ambavyo walivyokuwa wanadamu ambavyo walivyokuwa wanatekwa. Basi nikamwambia amina Baba. Mungu Baba hapo hapo alinichukua kwa namna ya ajabu, sikuona tulitokaje alivyoweza kuniambia hivyo. Lakini baada ya hapo watumishi wa Mungu, Mfalme Zumaridi alinichukua. Baada ya kunichukua, nilichoweza kuniona, nilivutiwa na mfalme na Mungu Baba majengo mengi sana. Majengo mengine yalikuwa ni magorofa, mengine ni majengo. Akaniambia unatazama, akaniambia umeona haya majengo? Mimi nikasema amina Baba, ninaona mji. Akaniambia haya majengo sio miji wala sio mji. Hizi ni hospitalini za hapa duniani. Hizi hospitalini zimefanyika kuunganishwa kwenye agano la kuweza kuwachukua viumbe vyangu mimi Mungu. Hebu ngoja sasa nikuonyeshe namna ambavyo wanadamu walivyokosa akili na maarifa, na hata wakaweza kuingia katikati ya mikono ya shetani. Walitekwa kwa namna ya ajabu, wakadanganywa, wakadanganyika. Alivyonivutia yale majengo kama mawili, akanionyesha zile chata. Nikaona chata, nikasema hizi mbona haya mageti yana chata, lakini ile chata ni za nyoka. Akaniambia tazama ambavyo wanadamu mnadanganywa chata hizi, ngoja nikufunulie sasa chata hizi ni mlango upi. Nikamwambia amina Baba. Akanifunulia zile chata, yani zile chata zilibadilika. Niliona vichwa vya majoka, yani yale mageti Kumbe watu tumedanganywa. Mungu Baba akaniambia watu wamedanganywa nembo hii kwamba ni taasisi sijui ya nini nini, yani mchango, lakini ni alama ya kuweza kuwateka watu wangu mimi Mungu. Na haswa shetani amenikamatia katika kizazi hiki juu ya watoto na wamama wajawazito. Leo mama akibeba mimba, amebeba kifo, anaona kifo mbele yake. Hawezi akaingia katika jengo ambalo tayari shetani amekwisha weka mdomo wake akatoka salama. Ni kwa sababu shetani tayari ameshaweka nguvu yake katika sasa ananionyesha yale majengo sasa, tayari ameshaweka nguvu yake, tayari ameshaweka nguvu yake. Mungu Baba kana nionyesha namna ambavyo sasa, yani mja mzito anakuja yuko salama kabisa, lakini akwisha ingia. Ngoja sasa nikuonyeshe namna ambavyo watu hawajui siri kubwa iliyopo juu ya hii chata, na hata leo wangejua chata hii wangeitoa na kufutilia mbali agano ambalo wamewekewa. Hii ni chata, na ndio maana mimi Mungu nimekutanguliza kwenda kuvunja lile agano la shetani la 666. Ndio hizi chata ambazo shetani ameamua kuwateka watu, ameamua kuweka malango ya kuweza kujichukulia wanadamu. Haya ni malango yake. Hakuna hata hospitali moja ambayo shetani hajaweka mlango wake. Huu ni mlango wake. Ninaona yani sasa wakati ninaonyeshwa, yani lilikuwa kama joka, lakini lilikuwa limepanua mdomo wake. Akawa anasema yani kila mtu ambaye hana neema yangu mimi Mungu ya Mfalme Zumaridi akipita hapa harudi. Nikawa naona sasa wajawazito ambao hawana neema ya Mungu wakipita pale, anaenda akiwa salama, akifika tazama ambavyo shetani anavyoingiza sasa, yani anavyoingiza utaratibu wake. Yani mtu sasa, yani nikaona sasa wanawake wengi wameingia wajawazito, lakini kila akipima, tazama mimi Mungu hata siku moja sikumuumba mwanadamu wangu mimi Mungu na hata akakosa kujifungua. Kila mimi nilichokiweka nilikiweka kwa utaratibu na heri. Tazama, kana nionyesha sasa namna ambavyo huwa wanaingia, na wakishaingia kwenye ule mdomo tayari kule ndani kuna watu, yani ambavyo Mungu Baba alivyokuwa ananionyesha, yani wale watu yani walikuwa wale wakiingia kwenye ule mdomo tayari kuna watu ambao walikuwa wamevaa mavazi, yani mavazi kama mekundu, lakini wameweka mshipi. Kwa hiyo ile wanapofika pale wale wajawazito ambao tayari Mungu Baba akaniambia kwamba yani tayari wameshawekwa kwenye target. Yani wakishaingia tu kwenye lile lango tayari wanawekewa ule muhuri. Wakishawekewa ule muhuri, wale watu ambao wamevaa mavazi ni mekundu lakini wamefunga mshipi, mshipi ulikuwa ni wa blue. Tayari wanaingia pale, tayari wale wanawapokea. Wakishawapokea wanawawekea nguvu, lakini ile nguvu wanapoweka tayari mama mjamzito anafungwa nyonga. Akishafungwa nyonga hawezi tena kwenda kujifungua. Hii yote ni kwa sababu wanadamu wamekosa maarifa, wamewekewa malango ya shetani ili shetani aendelee kujitwalia, ili shetani aendelee kufanya kazi zake kuzimu. Mimi Mungu sitokubali. Imetosha kuona viumbe vyangu hata vikiteseka kwa namna hii. Mimi Mungu nimewaumba, na ndio maana mimi Mungu niliwaambia hayupo awaye yoyote mwenye huruma kama mimi Mungu.
Nilivyoweza kumuumba mwanadamu kwa upendo mkubwa, siwezi kukubali hata kuona hata mpaka lini mwanadamu akipita katika lango hili. Basi watumishi wa Mungu, niliendelea kuona wale watu ambao walikuwa wamefunga mishipi ya bluu waliendelea kuwapokea wamama wajawazito, waliwapokea. Wakati wamepokea tayari, Mungu Baba ananiambia endelea kushuhudia namna, yani mama kabisa anataka anajifungua, yani anajitayari, yani Mungu Baba ananiambia tayari mimi niko wazi, lakini tazama shetani sasa anavyoweka nguvu yake. Yani, namuona mama, yani mtoto anataka kutoka, yule mama anakata roho yule, yani kawa naona wanakata roho, wanakata. Akasema hizi ndizo kazi za shetani. Hapo hapo anavyokata roho, akasema kwamba tazama sasa ambavyo wanavyokwenda watumishi wa Mungu. Aise, Baba yetu atusaidie, Mungu wetu chini ya jua. Ninaona watu wanavyoinuka, kumbe ile wanavyoona amejifungua amekufa na mtoto amekufa. Yani unaona namna ambavyo wamama wanavyotoka wazima, wanapokelewa sasa na hawa ambao walikuwa wamejifunga mishipi, wanabebewa watoto, wanabebewa watoto, wanabebewa, wanaanza sasa kusafirishwa. Yani ni kama ishara. Mungu Baba akasema hiyo ndiyo kazi ya shetani. Hiyo ndiyo kazi ya shetani, hiyo. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Tazama ambavyo tayari wanadamu wanalia juu ya ndugu zao. Tayari masononeko yameingia. Lakini kipo kiumbe ambacho mimi Mungu sikutaka ni kiumbe kwa ubaya, leo kinanifanyia ubaya katika viumbe vyangu. Yani wanaonyeshwa kama maishara, wanaonyeshwa kama wanapita kwenye lile lile lango la pale, yani ni lango. Yani kumbe sisi huwa tunaona kabisa unaenda kwenye hospitali hivi, unaingia hivi hospitalini, unaingia, unaona unaingia, kumbe lipo agano la mdomo, yani ni kama joka, lakini nisisahau, yani lile, yani lile pale getini, yani liko kama joka, lakini ndani yake kama lina meno. Yani kama lina meno, yani unaona kitu kinachoachama hivi alafu nakiona kimetoa meno mle kwa ndani. Ndivyo hapo hapo sasa. Basi Mungu Baba akaniambia tazama sasa kazi za shetani. Basi waliendea wale watu wale walikuwa wamefunga mishipi ile ya bluu, ndio wamebeba vile vitoto. Wamebeba vile vitoto, wamama wanapelekwa. Akasema hizi ndizo kazi za shetani. Hizi ndizo kazi za shetani. Wengine sasa mfalme nani, Mungu Baba akaendelea kuniambia ukikuta mwenye neema yangu, hebu tazama ambaye mwenye neema yangu. Basi ninaona mwenye neema ya Mungu anahangaika, wanahangaika, wakishahangaika labda wanampeleka theater sasa, kwamba angalau kila kitu kimekataa, ni nyonga zote zimebana, basi akafanywa operation. Kwa nini sasa hivi wamama wengi wanajifungua kwa kuweza kuchanwa katika matumbo yao? Iko siri kubwa. Na wakati mimi Mungu katika miaka ya maelfu iliyopita hakuna mama aliyeweza kujifungua kwa kuchanwa katika tumbo lake. Wamama vizazi vilivyopita watu walizaa kwa sababu mimi Mungu sikuwapangia yani waweze kuteseka kwa namna hiyo. Niliweka tamko watazaa, nikaweka na maarifa ya kuzaa. Niliweka tamko kwamba watajifungua japo kwa uchungu, lakini niliweka maarifa. Mungu Baba aliongea sana, akawa sasa akanipeleka sasa sehemu ambapo wamama wanapasuliwa, lakini pamoja na jitihada zote, msiponishika mimi Mungu na hata mkanitanguliza mkaingia katika hospitali hizi ambazo zimeunganishwa, tazama, yani ambaye sasa, yani ambaye alikuwa amemshika mfalme ZUMARIDI ni Mungu kwa bla bla, hapo hapo anachanwa Na mtoto anatolewa lakini anakata roho. Mungu Baba akaniambia ndivyo ilivyo, hizo ni kazi za shetani. Nishikeni, nishikeni mimi Mungu kwa uaminifu na roho zenu zote ziniamini mimi Mungu. Niaminini kwa imani na nguvu kubwa, la sivyo mshukuruni sana Mfalme Zumaridi, maana tayari ninakwenda kuharibu haya maagano. Hapo hapo watumishi wa Mungu, Mfalme Zumaridi aliweza kuamuru nguvu kubwa ambayo ilishuka ndani ya yale majengo. Wakati yanashuka ndani ya yale majengo, mimi niliona kama mji, lakini kumbe Mfalme Zumaridi alikuwa amenivutia hospitali zote ambazo zimeweza kujiungamanisha katika agano la shetani. Alishusha nguvu Mfalme Zumaridi. Alivyoshusha nguvu, watumishi wa Mungu, kwa neema ya Mfalme Zumaridi, nilikuwa kama nimefunuliwa, kama Mfalme Zumaridi aliweza kunigawa ndani ya yale majengo yote. Kwa hiyo alivyoweza kunigawa ndani ya yale majengo yote, niliweza kuona ndani ya kila jengo ile nguvu aliweza kuipiga. Lakini wakati anapiga, yani ile nguvu, alishusha nguvu ya kuweza kuteketeza ile nguvu. Wakati nikiendelea kuangalia ile nguvu ikiendelea kupigwa kwa namna ya ajabu, watumishi wa Mungu, Mfalme Zumaridi, yani Mungu Baba sasa anaendelea kusema kwamba nimeamua kuteketeza kwa namna hii kwa sababu tayari mimi Mungu mshale wangu umeshapiga kelele. Mimi Mungu mshale wangu umeshapiga kelele. Na ndiyo maana mimi Mungu nimeamua kuja kuharibu kazi zote za shetani, ili mimi Mungu wanavyonitambua wanadamu wakanitambue na utukufu wangu na mema yangu mimi Mungu, wala sio haya mabaya ambayo yanaendelea kufanyika. Basi watumishi wa Mungu, vita ilikuwa ni kubwa, yani ile nguvu iliendelea kuteketeza, iliendelea, ilipiga ile nguvu. Watumishi wa Mungu, niliona yale yale sasa, yani yale mageti ambayo tayari yalikuwa ameshawekewa chata, niliyaona sasa ambavyo yalikuwa ameshawekewa chata. Sasa mimi nikaa nasema sasa Mungu hapo sasa naendelea kuona ninavyoteketezwa, naendelea kusema ndani ya roho yangu, sasa kama hospitali zote zimewekewa hizi chata, tutaenda kutibiwa wapi? Mimi sasa nikaa najiuliza, sasa jamani Mungu, sasa mimi mbona nakuwa mgonjwa alafu nikienda hospitali mimi naingia sasa kama hivi? Mungu Baba akaniambia, hapana mwanangu, usiogope. Na ndio maana nimewaambia kwamba niaminini kwa imani kubwa. Utakaponiamini hautaweza kuingia kwenye mdomo huo. Nikasema kumbe sasa mbona naona ni hapo hapo getini. Akaniambia, tazama ambavyo mimi Mungu huwa ninawaepusha wale ambao mimi wameniamini. Nikaambia amina. Hapo hapo nikaona sasa huku ile vita yani ile nguvu inaendelea kuteketeza. Nikaonyeshwa sasa namna ambavyo lile yani lile limdomo lile kama la joka, yani lina meno, yani sijui ni mamba sijui ni joka, yani sikulielewa elewa lile. Wakati hapo hapo sasa Mfalme Zumaridi akanipa neema, wakati ananionyesha ni namna gani ambavyo mwanaye anaweza kumwepusha na ule mdomo. Hapo hapo nikaona mwana wa Mfalme Zumaridi akienda anasindikizwa na nguvu ya Mfalme Zumaridi. Tayari ukishafika pale, ile nguvu, Mungu Baba akasema ile nguvu haina ujanja mbele yangu mimi Mungu, huwa naiepusha na kazi yangu mimi Mungu inaendelea juu yako. Na sio hivyo tu, hata ndani ya madokta mnaotibiwa mnanikuta mimi Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, niliyepo leo katika dunia hii ndani ya Mfalme Zumaridi. Wanangu, msiogope, lakini nisikilizeni sana mimi Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Msiponisikiliza mtaisha na kuangamia.
Mtaisha. Basi Mfalme Zumaridi wakati aliponielewesha hivyo, nikasema asante baba hata kwa kunielewesha, maana sasa hapa nilikuwa nimeshachanganyikiwa. Hapo hapo akaniambia endelea kuangalia namna ambavyo shetani amekuwa. Wakawa sasa, wakati ananiambia niendelee kuangalia, wakawa sasa wanakuja wagonjwa ambao hawana neema ya Mfalme Zumaridi wanaingia. Akasema tazama, yani mgonjwa kabisa anaenda anajisikia vizuri, labda anaumwa, lakini akishafika kwenye ule mdomo akiingia na kupokelewa na wale na ile chata akapigwa, usiku anazidiwa. Akasema tazama ambavyo wanavyokusanya sasa. Nikaona wale ambao walikuwa wamejifunga ile mavazi wanaingia hospitalini, wanawachapa, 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 wanawainua. Wakishawainua pale kinabaki kitu, yani mfano. Akasema tazama sasa, asubuhi mtu ameshafariki. Akanionyesha namna ambavyo usiku, mimi sijawahi kulazwa kwenye mahospitali kama niliyoweza kuyaona. Yani usiku ikishafika vitanda havina watu, wote wamekuwa marehemu. Ni kwa sababu shetani anaendelea kufanya kazi yake, anaendelea kuvuna, anavuna. Nikasema kumbe usiku ikifika watu kumbe ndio wanafanyagwa hivi jamani. Yani nashangaa sasa vitanda vimebaki odini. Hapo hapo Mfalme Zumaridi akaniambia tazama sasa namna ambavyo wanadamu yani wanadamu ambavyo wanavyokusanywa. Yani kila odi wale watu wanakusanya. Yani ikifikia asubuhi shetani tayari ameshakusanya vya kutosha watu wake. Mungu Baba akaniambia tazama sasa ambavyo wanavyokuja ndugu wa hawa watu ambao tayari wamekwishaenda kwenye miliki ya shetani. Tazama sasa uone. Kweli ninaona mtu akija ndani ya odi wamekuta vitanda hamna, ndugu yako alifariki, ndugu yako alifariki, wanakwenda kuwekwa, wanawekewa. Yani kumbe shetani anabadilisha. Yani mfalme Mungu Baba akanipeleka mpaka kule mochwari, lakini alivyonipeleka mochwari, kumbe sio tu anabadilisha, yani shetani kama shetani, yani sio tu kwamba anabadilisha, unakuwa gogo au unakuwa mgomba. Akasema njoo uone, yani kumbe huwa ni hewa. Mtu anatolewa mtu hivi, anasema tazama anavyoonyeshwa, anajua kwamba ni mtu, sio mtu, yani ni hewa tu. Anasema hapana, hakuna chochote, wanadanganywa, tayari mtu amekwishaenda, lakini analetewa, anaonyeshwa kwamba ndugu yake yuko hapa, mama yake yuko hapa, dada yake yuko hapa, shangazi yake yuko hapa. Yani kawa naonyeshwa sasa. Sasa sehemu mimi niliyoweza kuingizwa ni sehemu ya mochwari, lakini vikivutwa, yani kuna mimi sijawahi kuingia mochwari. Yanavutwa hivi, yanavutwa, yanavutwa, yani yule anaona watu, lakini mimi sasa Mungu Baba ananionyesha kuna nini hapa? Hakuna kitu. Shetani tayari ameshajitwalia. Hii yote ni kazi ya shetani. Nimechoka kuvumilia kazi ya shetani. Nimechoka kuvumilia hii kazi ya shetani. Nimechoka mimi Mungu kuvumilia kazi hii ya shetani. Mfalme Zumaridi aliendelea kunionyesha namna ambavyo shetani alivyokuwa anachukua watu. Aliendelea kunipitisha mpaka kwenye hodi za watoto, akanipitisha namna ambavyo shetani anavyojivunia, anavovuna watoto, anavuna. Mungu Baba akawa ananionyesha namna ambavyo yani unakuta kabisa watoto, yani mtoto ni mzima lakini afikia ghafla anaenda. Umeona shetani leo kajitwalia. Yani nikaona wale wameenda, yani kwenye ile sasa ile kama odi ya watoto nilichoweza kukishuhudia, wale waliojifunga ile shipi ya blue, yani walikuwa wanaenda tu wanachukua tu, yani nikaona yanatoka. Yani I say ni mawakala wa namna ya ajabu. Yani ukiwaangalia binadamu kabisa, mimi nawaona watu yani wanatoka tena, yanatembea hadi wanatembea kihekima, ila yanatembea, ila yani ukiangalia haraka haraka yanatisha, bila nguvu ya Mfalme Zumaridi yanatisha, lakini wamepakata watoto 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 wakatoka. Mungu Baba akaniambia hiyo ndiyo kazi ya shetani. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Tayari kashavuna watoto wachanga wasiokuwa na hatia mbele yangu mimi Mungu. Nimechoka kuvumilia.
Nimechoka kuvumilia uovu huu. Sasa inatosha. Ninakwenda kuisimamisha dunia. Inatosha. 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 Sikumuumba mwanadamu hata leo aweze kuteseka kiasi hiki. Inatosha. Nakwenda kuisimamisha dunia mimi Mungu. Basi watumishi wa Mungu, Mungu Baba aliendelea kusema sana maneno hayo na kunionyesha maajabu makubwa ambayo yamekuwa yakiendelea katika dunia hii. Basi baada ya hapo Mungu Baba amenionyesha kwa muda mrefu sana, mrefu sana, mrefu, lakini huku alikuwa kama amenigawa, nikiendelea kuangalia nguvu ambavyo ilivyokuwa ikitembea, kuendelea kuvunja zile nguvu ambazo zilizokuwa zikiendelea. Naendelea mimi nilikuwa naendelea sasa, yani kwenye hospitalini mimi nilikuwa naendelea kushuhudia tu na kusikiliza sauti ya Mfalme Zumaridi namna ambavyo ilivyokuwa ikiongea, yani sauti ya Mungu Baba. Basi nimeendelea kwa muda mrefu sana, muda mrefu, muda ulikuwa ni mrefu sana. Basi baada ya hapo, watumishi wa Mungu, kwa neema ya Mfalme Zumaridi niliweza kupata neema tena ya kuweza kuvutiwa shule. Hizi shule zote ambazo tunapeleka watoto wetu. Mfalme Zumaridi akaniambia tena, umeyaona majengo haya? Mungu Baba, nikamwambia amina Baba, nimeyaona. Haya ni majengo ambayo wanadamu mmekuwa mkiweka watoto wenu, lakini majengo haya yamejaa alama ya shetani. Maana kila mmiliki wa majengo haya tayari ana nguvu ya muasi ambaye ni shetani. Sasa ninakwenda kuwaambia wanangu ya kwamba nishikeni. Laiti mimi Mungu ningesingewashika nyinyi, hata watoto wenu wangekuwa hawarudi salama. Lakini kwa sababu mimi Mungu siku zote nilimpenda mwanadamu, nishikeni wanangu, ili niweze kuwaokolea matumbo yenu, ili niweze kuwaokolea uzao wenu. Nishikeni wanangu, niaminini. Mkicheza kuto kuniamini mimi Mungu, hakika wanadamu nawaambia, watoto wenu wangekuwa hatarini sana. Mungu Baba aliongea, watumishi wa Mungu, aliongea hapo hapo, alishusha nguvu, akasema nguvu hii nimeishusha kwa ajili ya watoto ambao kwa ajili ya watoto ambao wako mikononi mwangu mimi Mungu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, niliye ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Alishusha mtawala nguvu kubwa. Nikaona sasa kila mtoto wa ambaye yuko kwenye himaya ya Mfalme Zumaridi, yani kila mtoto nikawa nimeona amevalishwa, yani nikawa naona kama anatembea ndani ya chupa. Yani unavyoona chupa kitu kikiwepo na kiona, ndivyo ilivyo, ndivyo nilivyoweza kushuhudia. Akasema ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Shetani kupitia haya majengo amekuwa akitengeneza mlango, na hata Mungu Baba akawa ananiambia kwamba yani kumbe hata mashule unayoona shule zinalipuka ni mpango wa shetani, kwa sababu tayari mmiliki yuko mikononi mwa mlaaniwa na amekula mkataba huo. Ndio maana unakuta shule zinalipuka, unakuta shule zinapata majanga, wanafunzi wanateketea. Ni kwa sababu mmiliki huyo amekula mkataba na mlaaniwa. Watumishi wa Mungu, Mfalme Zumaridi akasema kila alipo mwanangu yani ninamwekea nguvu. Ndio sasa nikawa naona sasa kwa neema Mfalme Zumaridi, naona wote watoto ambao wako mikononi mwa Mfalme Zumaridi, yani wote, yani nikawa naona tofauti sasa, hata ambao mimi siwajui, ninaona tu yuko katikati ya kitu, yani kama unavyoiona chupa au kama unavyoiona nailoni, amekingwa, ila yuko katikati, anatembea. Hawa wengine wako utupu kabisa.
Yani wako hakuna kitu, lakini walio wa kwake Mfalme Zumaridi wote aliwawekea nguvu hiyo ambayo nilikuwa nikiona, yani watoto wako anakimbia lakini yuko amekaa lakini naona anaandika yuko kwenye ile nguvu. Mfalme Zumaridi, Mungu Baba akaniambia ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, nitawalinda, nitakuwa pamoja nao mimi Mungu. Nikamwambia amina. Hapo hapo Mfalme Zumaridi aliniita, akaniita kwa nguvu kubwa sana, akaniambia twende mwanangu, twende mwanangu, twende mwanangu, twende mwanangu. Janeti nishike, nimekuonyesha mambo makubwa, nishike, nimekuonyesha vitu vikubwa ambavyo mimi Alfa na Omega ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi sikuwahi kuvifunua, lakini nimekuonyesha ili ukawahabarishe watu ya kwamba shetani, ukawahabarishe watu ya kwamba shetani na kazi zake, uweze kuwahabarisha watu. Kwani umenipendeza nini? Hani alivyoongea hivyo Mungu Baba nilitetemeka. Wakati anaongea hapo hapo akajifunua tena, nikaona umbo la Mfalme Zumaridi. Akaniambia, Janet, umenipendeza nini hata kuweza kukufunulia mambo makubwa ambayo hayupo mwanadamu awaye yoyote aliweza kuzijua siri hizi, ila kwa sababu mimi Mungu imenipendeza. Nikasema amina mfalme. Hapo namuona mfalme akaniambia, jitazame, nishike. Nikakuwa naogopa, yani hapo Mfalme Zumaridi amejaa, amefula, yani niseme tu amefula kwa namna gani. Watumishi wa Mungu, wakati ananiongea hivyo, alikuwa akinichukua na kunipeleka katika anga, yani sijui niseme ni anga la aina gani, lilikuwa ni anga la ajabu kabisa. Huku anaendelea kuniambia Mfalme Zumaridi namna ambavyo ya kuweza kunishika. Basi watumishi wa Mungu, wakati ananiambia hivyo, watumishi wa Mungu, aliweza kunipa na maelekezo mengine ambayo mimi hapa siwezi kuyaongea kwa sababu yananihusu mimi, nitamwambia Mfalme Zumaridi mwenyewe. Baada ya hapo, watumishi wa Mungu, kwa neema ya mfalme alinifunulia vitu ambavyo sikia, akaniambia hebu tazama hiki, tazama hiki mwanangu, tazama hiki. Hapo hapo Mfalme Zumaridi akaniambia nishike Janeti. Nikamwambia amina mfalme, amina. Yaani tulikuwa kwenye anga zuri tulivu, tumetoka sasa kwenye ile vita kubwa ya ajabu. Basi watumishi wa Mungu, baada ya hapo, kwa neema ya Mfalme Zumaridi niliweza kujikuta sasa nikipiga faya ya aina ya ajabu. Faya ilikuwa na nguvu na nguvu na nguvu, niliona nguvu faya, watu wakipiga moto wale makerubi tena, nikawa naona na naendelea kuwaona tu, naendelea kuwaona, yani hata nikashindwa kujielewa mpaka nilivyojikuta nimeweza kurudi kwenye mwili wangu. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi hata kwa kuweza kunionyesha haya. Asanteni watumishi wa Mungu, mbarikiwe.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.